Mwanangu, unaona umekaa unachati muda wote unachati tu, yani huna unachofikiria sasa hivi zaidi ya kuchati, si ndivyo?
Wala hata sichati, nilikuwa naangalia picha za chuo.
Mapicha picha gani? Mimi nimesimama hapo muda mrefu na kuangalia wewe unachati. Kwa hiyo huna unachokifikiria kingine zaidi ya kuchati, si ndivyo?
Mama.
Mwanangu, ujue kuna kitu utaona kama vile labda mama ananifuatilia sana au labda mama labda ananichunga chunga sana. Hapana mwanangu. Maisha sasa hivi ni magumu. Si umenielewa? Kwa sasa hivi hata hao wanaume wenyewe wanataka wanawake ambao wanajua kujishughulisha na wanawake wenye pesa zao. Si unanielewa? Wanataka mwanamke awe na kazi, na yeye akiwa na kazi amepata 200 200, wanachanganya, mwisho wa siku wanafanya nini? Wanafanya maisha. Kwa hiyo usije kuona kwamba labda mama ananisema sema labda nini. Hapana mwanangu. Si umenielewa?
Ndio.
Alafu kitu kingine mwanangu, makundi. Achana na makundi. Yaani makundi mwanangu sio makundi sio mazuri hata kidogo. Yaani makundi hayakusaidii chochote kwenye maisha yako zaidi ya kukuvurugia tu maisha basi. Si umenielewa? Ndio maana unakuta mtu kwamba unatembea na kundi fulani, mtu fulani mwizi, basi nao unaonekana ni mwizi.
Mwizi.
Kwa sababu siku zote wanakuambia kwamba ukitembea na mwizi basi na mwenyewe lazima utakuwa nini?
Mwizi.
Utakuwa mwizi. Kutokana na yule mtu ambaye unaongea naye na mwenye wewe ambaye ndio rafiki yako pia anakuwa na tabia chafu. Kwa hiyo makundi achana nayo kabisa mwanangu. Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, si ndio? Kwa hiyo ninachojaribu kukwambia, jaribu kukiweka katika akili yako. Ni akiba kwenye maisha yako. Sawa? Hii itakusaidia kwenye maisha yako.
Sasa mamangu, mimi nimekuelewa. Sio kwamba nilikuwa mimi na chati, ila nilikuwa naangalia picha za chuo, yaani matokeo yakitoka ni chuo gani ambacho nitaenda. Sio kwamba labda nilikuwa na chati, usinifikirie hivyo mama yangu. Mimi naelewa kitu ambacho nakifanya. Kaa ukijua mama yangu, mimi akili zangu zote nimeziweka kwenye masomo. Kwa sababu ni nani najua nini nafanya. Si unanielewa? Usinifikirie vibaya. Naweza nikawa na chati au naangalia vitu vyangu binafsi, lakini akili yangu haiwezi kubadilika. Na ninakumbuka vitu vyote unavyonielekeza, hata nikiwa shule unanikumbusha kuwa makini hivi na hivi. Mimi niko makini sana mama yangu. Na hapa ninapambana kwa ajili yako, ninasoma kwa bidii kwa ajili yako mama yangu. Na endapo mambo yakiwa mazuri, siku nikipata kazi, mshahara wangu wa kwanza na kuendelea, lazima mama yangu nikujengee nyumba, na hiyo itakuwa ni zawadi kutoka kwangu. Kwa mama hapo usijali kabisa kuhusu mimi. Kwa wewe ulivyopambana, umenisomesha, tunalala wote njaa, maisha magumu hadi leo hii kufikia hivi. Yaani niombee sana, nipe baraka zako. Najua ukinibariki wewe mama yangu, vitu vyote vinafunguka, yani kila kitu mimi nitafanikiwa.
Ah, mwanangu, kumbe una mawazo mazuri.
Ndio mama.
Kama ndo mawazo unayofikiria, na mimi nakuombea Mungu akusaidie uendelee kwa hivyo hivyo, na mawazo yako au unayowazia yaje kuwa makubwa zaidi ya hapo.
Kikubwa tu ni baraka zako, na pia tuendelee kumwomba Mungu, atatusaidia tu.
Amina mwanangu. Amina. Haya mwanangu, basi kaniletea mimi maji maana na kiu hatari.
Kwa kwenye friji hamna maji.
Sijajua uliweka.
Kabla niliweka.
Basi nenda kaniangalia. Maana nina kiu.
Haya. Sawa.
Da, wewe ni mwanangu lakini unazingua.
Kwa nini?
Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi mimi ninavyodhalilika unafurahia? Sasa hivi hata mtoto mdogo anajua tukio lililonipata mimi. Na yote haya matatizo naweza nikasema chanzo kikubwa ni wewe. Kwa sababu wewe kila siku tupo wote. Shemeji yako anakuja pale nyumbani, anakuja kwenu, anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Si kwamba hujui, unajua. Umeshindwa kuniambia mimi kama rafiki yako kile ambacho kinatokea. Leo hii mimi nimedhalilika. Ndio umefurahi? Ndio furaha yako?
Kaka, mimi siwezi kuwa mbea, siwezi kuwa mnoko. Alafu nilikuwa naimbaga bado nipo nilikuwa na manangu. Mimi ni mwana FA kaka, siwezi kuwa mbea. Mambo ya mademu ni wewe na Chanazi, mimi sipo huko blaza, siwezi kuwa mnoko.
Umeona dharau zako sasa?
Kwa hiyo ina maana mimi haya matatizo ninayopitia wewe unafurahia. Si ndio maana yake? Kwa sababu mimi ninavyojua ujamaa ni kusaidizana. Mimi ninavyopata tatizo, unajua kabisa huyu mwanangu amepata tatizo hili. Inabidi nifanye hili, nifanye hili tusaidizane naye. Sasa wewe mwanangu ufanye hivyo. Kwa hiyo mimi mwanangu nagongewa, wewe unafurahi.
Kaka, swala la mapenzi kuchapua siri ya ndani.
Haya sasa, imagine kwamba angekuwa yule ni mke wangu.
Angekuwa ni mke wako ningekuja kukwambia.
Sidhani kama ungefanya hivyo.
Lakini chula hawa eh? Kwanza wale sio wanafunzi kaka, wale ni chula kama chula wengine kaka. Wanafunzi gani wanapaka mabinchi eh? Hamna mademu mule kaka, hebu karibu tukae tufanye vitu vya msingi, sio ukawa na kuzungumzia hao wanawake.
Sikia nikwambie, mbali na hayo, haijalishi sijui wale ni wanafunzi, haijalishi sijui nini. Lakini kitu ambacho nakwambia wewe kama mshikaji wangu, wewe ni mwanangu. Na katika maisha haya mnapokuwa wawili inabidi msaidizane. Mimi siwezi kukuona wewe umepata na shida nikashindwa kusaidia. Na ndio maana kuna kipindi umekuja unaniambiaje, mwanangu mimi sina hapa hela ya kula, kwa hiyo naomba unisaidie.
Kaka, hizo acha bana.
Mimi nakusaidia.
Kaka sikia bana.
Sasa wewe unashindaje kusaidia mimi?
Kaka sikiliza. Yule demu niambie, yule demu amekupa buza. Unakaa na mng'ang'ania kinyang'anizi yani. Eh? Kwa mwanaume kama mimi, kama Mwana FA, kwa hiyo nipo sana Lord Music. Halo mpenda kampenda mwingine na mwingine na mwingine. Halo kaka, hebu tuachane na hizi habari bana. Vunga bana. Kwa sababu tuende bana kwenye ile mchongo jana.
Uende na nani?
Twende kwenye mazingira ya jana yale ambayo kwa mshikaji pale bana.
Umeshanivuruga. Umeshanivuruga kichwa changu, wewe nenda.
Hata mambo yako bana, twende bana bana.
Hem, sitaki, hem nenda. Unajua nitakupiga jiwe. Hem toka hapa.
Twende.
Oya, nitakupiga na kiatu. Ujamaa gani huo? Ujamaa kusaidizana. Wewe mtu unamuona anataka kufa, mtu unakaa unacheka cheka. Wewe unajua mapenzi, mapenzi, mapenzi. Unajua mapenzi yanavyouma wewe.
Jamani. Mzima.
Ni wewe.
Ngoja njoo.
Jamani.
Karibu.
Maana ndugu yangu umependeza, si unatumia nini siku hizi?
Hapana, situshinde kwamba umenenepa.
Wapi mifupa mitupu. Umesahau simu yako, umeangusha.
Kwanza si nimesahau.
Shoga yako yule mwingine yupo?
Nani Sanyiwa? Yupo. Tena siweni.
Nimefika jana hapo. Acha nitembee mtaa mzima. Sijaona mtu yoyote, nikaona leo nije nikutembelee wewe.
Kumbe ulikuwepo toka juzi.
Nikuone. Sio juzi, jana.
Toka jana. Namaanisha kwetu pa juzi, si ndio?
Sijapasahau.
Sasa
Nifika jana sijui saa ngapi nikaona
haya, mimi mwenyewe ndo nilikuwa mguu wa kutoka naenda zangu saluni.
Ameshafungua na saluni.
Wewe tena ushaanza.
Mambo si mabaya. Mambo si mabaya kwa kweli.
Hamna, kawaida tu.
Unajua wewe ni tofauti na mimi. Mimi ndo kwanza nimemaliza shule, sina kazi, ndo nimekuja nitafute kazi nifanye.
Haya basi utajuaga hapo hapo. Tena saluni mara mwenyewe niko hapo.
Unaenda saluni?
Sehemu yako.
Utaniosha bure leo.
Anakusuka kabisa, kusuka bure hata usiwaze.
Yaani toka ulivyohama shule mpaka leo na umerudi shogangu, hata kuja kuniangalia kunitafuta shogangu kweli.
Ungejua.
Ungekuwa unajua nini? Unasikia huko kwa majirani anakuja anakuja, jamani shogangu kweli wao kunifanyia mimi hivi.
Mimi jana nimezunguka mtaa mzima sijakuona. Nikasema nije pale nyumbani kwenu. Nimefika pale, gonga mlango, gonga na wewe. Ila nikaulizia kulikuwa na watoto pembeni, nikaulizia kama upo si umeenda sokoni.
Ulimkuta nani?
Nikuta watoto hivyo wanacheza cheza hapo, nikasema hapa.
Shogangu, uongo hujaacha.
Nilipita kweli nikasema hapa watoto walivyoniona hivi, maana kuna watoto wawili hivyo wananifahamu. Akisikia atakuja nyumbani na kweli umekuja.
Ndio nimekuja shoga yangu, ila wewe mbabaifu.
Hata mimi sio mbabaifu. Ningekuwa sikupendi nisingekuja hata kwenu. Alafu pia nilienda kwa Khadija kumtembelea.
Ishi hapo hapo. Yaani ishi hapo hapo. Sitaki hata kumsikia huyo chief chief.
Ha? Shida nini?
Kwanza sasa hivi sio shoga yangu. Shoga yako yule sasa nikwambie. Kaniambia mimi shoga yangu natembea na bwana wake. Upo. Bwana wake mwenyewe kwanza umemuona?
Bwana gani?
Bwana wake mbovu nakwambia mweusi ti. Dada mbaya. Kichefuchefu yaani ungemuona kwanza na mimi nilivyo. Haziendani hata hadhi shoga yangu. Kwani si mpangaji wenu?
Hata mimi sijui.
Wewe umjui Zumba shoga yangu? Kaa naye mbali kama umjui na usiendelee kumjua hivyo hivyo shoga yangu hafai, yaani mbovu yule. Kwanza subiri nikuulize shoga yangu. Si unajua yule mkaka ana genge. Kwa hiyo sasa mtu kutuma gengeni shoga yangu wewe si utaenda? Sasa mimi nikienda pale gengeni najua mimi labda nafanyaje? Natembea naye. Shikama.
Eti shikamoo mama. Wewe nilikwambia nini kuhusu kukanyaga hapa nyumbani kwangu? Nilikwambia nini kuhusu kukanyaga nyumbani kwangu? Hapa nyumbani kwangu nilishakupiga marufuku.
Amna
Umefuata nini na kuuliza tena kwa mara ya pili?
mama, nilikuja tu kumsalimia.
Nani?
Nilikuja kumsalimia rafiki yangu.
Ulikuja kumsalimia? Nilishakwambia nini kuhusu hapa? Eh? Ah, toka.
Ni vipi mama?
Toka nyumbani kwangu wewe, mshenzi wa tabia wewe. Pumbavu nini wewe? Hati nilikuja kumsalimia. Ulialikwa kuja kumsalimia hapa? Mshenzi na wewe. Unaniuliza nini? Nilishakwambia nini kuhusiana na yule? Nakuuliza nilishakwambia nini kuhusiana?
Sasa binti, mimi nimekuita hapa sasa, kwa kuwa umemaliza hilo form 4, kwa hiyo nataka uende kwa dada yako ambako kule akutafutie pre form 5 ili uanze kuchukua mazoezi kwa ajili ya form 5.
Baba mimi hapana. Bora tu nibaki hapa nyumbani ili niwe nakusaidia na kazi za hapa nyumbani.
Yeah.
Mi kwenda kwa dada hapana.
Hapa utakuwa na nafasi nzuri ya kujifunza kwa sababu kuna mambo, kuna kazi, kuna kujifunza, utaweza.
Ndiyo, kwa nini baba mimi mwanzo nilikuwa naweza, kwa nini sasa hivi nishindwe?
Haya, mimi ndio ulikuwa ushauri wangu. Kama
Sawa baba, alafu mimi hapa nimepazoea baba. Alafu kule kwa dada nipo ugenini, sina rafiki kule, ila nikikaa huku kuna marafiki zangu.
Ndio.
Tutakuwa tunakuja kuta discussion na marafiki zangu.
Okay.
Itasaidia pia babangu. Nilikuwa tu naona nibaki tu hapa.
Sawa, kama umeamua vilivyo ni vizuri vile vile, kwa sababu mimi wazo langu lilikuwa ni hilo.
Sawa baba.
Basi ndio hicho nilichokuitia.
Aya, mimi nipo ndani baba.
Haya, asante sana. Karibu. Karibu kiti.
Sawa baba.
Marahaba, jambo.
Jambo za hapa.
Salama, kwema.
Kwema.
Karibu tupo.
Asante.
Waitwa nani mama, kutoka wapi?
Naitwa Zalina. Nimetoka hapo mtaa wa pili.
Toa pili. Mji wa nani?
Kwa nani kuna mama anauza pembeni hivi miogo na kuna kibanda hivi.
Ah,
Au kwani umeshanisahau?
umerudi lini boarding?
Nina siku nyingi kidogo tangu nimerudi.
Okay, karibu sana. Karibu tu.
Asante, nimekuja kumuona rafiki yangu. Si yupo?
Sanyua. Yupo ndani. Sasa hivi kaingia ndani hapa.
Haya, asante, wacha nikamuone ndani.
Na karibu, yupo ndani hapa.
Haya, asante baba.
Haya, asante, karibu.
Haya.
Haya.
Niambie udugu wangu, maana nilivyokuwa nimekumisi. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Kila ninapopita, jamani, Sanyua wangu yuko wapi?
Mimi mwenyewe nikumisi hatari. Sema tu hapa shughuli za nyumbani hapa ni nyingi sana shoga yangu.
Basi sawa, lakini Majuzi nilikuwa nakutafuta. Nikapita kwa kina Khadija pale. Nikamkuta sio alikuwa anataka kutoka. Nimepiga piga naye story, nikamuuliza hivi Sanyu anapatikana wapi maana nimeenda nyumbani kwao sijamkuta. Ah, bwana mimi naenda saluni, si nini? Nikamwambia kwani sasa hivi umeshafungua saluni ya mama yako? We acha tu, si nini, ndo naenda hapa, si nini, mambo mengi. Kumbe sasa hivi afu ana simu kubwa.
Wewe ndo anajua leo.
Ah,
Kwanza mimi sio mashoga zangu kwa sasa hao. Wana tabia chafu au wanasifika mtaani hapa. Hey, kila ukipita wanaongelea wao. Kila ukipita wanaongelewa wao. Ndio hivyo shoga yangu, kwa mimi sasa hivi mimi na makundi wao sitaki.
Ndio maana kuna siku Nana alikuja pale nyumbani. Alivyomkuta mama, alifoka. Nikamwambia kwani mama shida nini? Wewe koma. Si nini unaongea nini? Mibanzi mikofi. Nilikimbia.
Pole. Kwa kuumia lakini shoga yangu.
Niliumia, alinipiga mibanzi mgongoni. Ni we. Sanyu mwenyewe, wewe unamjua.
Du, pole shoga yangu. Mama yako hawezi kukubali kukuona ukiwa unaongozana na wale. Maana wakikuona ukiongozana na wale unaonekana naona tabia chafu. Hey.
Ama kweli nimeamini na nitamsikiliza mama yangu.
Ah. Mambo.
Poa. Naona vya maajabu kukutana na wewe.
Kweli Mungu amtupi mja wake. Aisee, namshukuru sana Mungu. Kwa kweli, yani naweza nikasema ni kama vile mimi Adamu, wewe ndiye Hawa. Wewe ni msaidizi wangu, yani umekuja muda sahihi kabisa. Unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda Nana. Nana nilikuwa nampenda sana tena sana.
Wewe tena.
Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi hatuna mawasiliano naye. Kwa sababu zisizojulikana. Ameniambia kwamba nifute namba yake na yeye anafuta namba yangu. Hataki tena kuonana na mimi. Na nimejaribu kutumia kila jitihada ili nimpate. Sikuweza kumpata. Kwa hiyo nilivyokuona wewe ndio maana nikasema wewe ni Hawa, mimi ni Adamu. Umekuja muda sahihi na kutuma uende ukanisaidie.
Sawa, naweza nikaongea naye. Lakini mimi mamangu ashaniambia nisiwe na rafiki wa aina yoyote. Na endapo akinikuta nina rafiki wa aina yoyote, mamangu ni mkorofi yule. Na akisikia nimeenda kwa kina Nana au Nana kaja nyumbani kwetu, nitapata matatizo, mamangu wa moto yule. Yaani hapo labda nikikutana naye njiani nitaongea naye. Ila nisipokutana naye njiani, sitoweza kukusaidia kwa chochote.
Msaada upo kwa sababu wewe pale nyumbani kwao ni kama nyumbani kwenu. Yaani pale muda wote ukijisikia kwenda unaenda muda wote.
Lakini sasa hivi ni tofauti na zamani. Kwani wewe hujaona wanawake wengine hadi Nana tu peke yake?
Sikia nikwambie dada yangu. Kila ndege hutua mti upendao. Mimi nahisi moyo wangu umetua kwake.